Hello, shalom, Bwana asifiwe. Ninapenda kukukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu ambayo tutaleta kwenu siku ya leo, na nitakuwa ni mwendelezo wa vipindi kwenye somo hili ambalo natamani ujifunze siku ya leo pamoja nami. Na somo ambalo nitalileta kwako ni kwa habari ya namna gani tunaweza tukauvua utu wa kale na kuuvaa utu upya. Hilo ndilo somo ambalo utajifunza. Na katika somo hili litakusaidia kwa sababu katika somo hili utajikuta unajiuliza maswali, kwa nini mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake bado anaendelea kuteswa na dhambi? Hilo ni swali ambalo utajiuliza la kwanza. Lakini swali lingine la pili ambalo utajiuliza ni kwa nini kweli mtu ambaye amemwamini Yesu anaweza akaishi maisha ya utukufu kiasi ambacho akafanana na Yesu? Hilo ni swali la pili ambalo lazima utajiuliza. Kwa kitu ambacho natamani ukijue kama introduction kwa siku ya leo, ni jambo ambalo ni muhimu sana ni hili kwamba katika dunia hii ambayo tunaishi kuna kitu cha kwanza ambacho ni muhimu ni kwamba tupo katika duniani ambako tuna mwili wa damu na nyama. Mwili wa damu na nyama, haijalishi umemwamini Yesu au haujamwamini Yesu, katika mwili wa damu na nyama tayari unakuwa ni mtu wa duniani. Unaitwa mtu wa dunia au una utu wa kale kwa sababu tu umezaliwa katika damu na nyama. Kwa damu na nyama ni kigezo cha kwanza wewe kuitwa mtu wa dunia hii. Lakini kitu cha pili cha kufahamu, unaanza safari ya kumove kutoka katika utu wa kale kwenda kwenye utu upya pale tu unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake nini? Imani katika Kristo maana yake ni mwanzo, ni mwanzilishi, ni mwanzo wa wewe kumove kutoka kwenye utu wa kale kwenda kwenye utu upya. Ni safari. Ndio maana wengine wanasema tuko safarini kuelekea mbinguni. It is true. Why? Because tuna move kutoka katika ulimwengu tunaoishi wa damu na nyama kwenda katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue maadamu tu umemwamini Yesu upo katika safari hiyo. Hilo ni jambo la kwanza na natakiwa ulijue vizuri kabisa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza Paulo anasema hivi, anasema ikiwa, neno ikiwa anazungumzia kwamba anajaribu kuweka seriousness na concentration kwamba ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini sana yaliyo juu Kristo aliko. Maana yake kuna namna ambayo unaweza ukayafikiri yaliyo katika dunia kwa sababu tu una damu na nyama. Sasa anasema in order for you to move to where Christ is, because you are a believer, you need now to change your mind, to set your mind to the things of the above and not of the things of the beneath. Kwa hiyo lazima ujue kwamba there is a movement. Alafu mstari wa 4 anatoa jibu, anasema hivi, Kristo ndiyo maisha yenu. Huyu Kristo ambaye ni maisha yenu akiisha kufunuliwa, anasema na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye. Kristo akiisha kufunuliwa aliyo uhai wenu, ninyi nanyi mtafunuliwa pamoja na Kristo. Si azungumzii baada ya Yesu kuja mara ya pili, anazungumzia kwa habari ya ufunuo wa Yesu unapohit.